Nipe chupi yangu. Nakuulizaje, chupi yangu utanipa au haunipi? Moja. Oya, usichekeshe ujue. Mbili hiyo. Oya, tatu. Yeah.
Za saizi mama.
Nzuri tu za leo,
Salama. Mama samani.
bila samahani.
Mimi asubuhi wakati naenda kuoga nilianika pale nguo yangu. Nimetoka hapo nimeenda sokoni nimerudi nianue ile nguo mimi siioni.
Nguo?
Ndi yani namaanisha nguo yangu ya ndani mimi. Nguo yangu yani chupi yangu nimeianika pale. Lakini saizi narudi mimi siioni ile nguo.
Mimi mwanangu leo sijatoka nje. Ndo saa hizi unavyonigongea ndo ninatoka nje. Kilichojiri huko mimi sikijui.
Sawa mama, mimi nimekuelezea tu nitajua mimi cha kufanya.
Hawa sasa watakufikia pabaya.
Kulikoni?
Unaifanya hujui? Nimefuata chupi yangu.
Chupi yako? Wewe una kichaa. Umevurugwa. Yaani chupi yako kwa wewe niwe nayo mimi. Una akili timamu kweli wewe?
Yaani mimi nafuata chupi yangu, unaniambia mimi na kichaa. Hivi unanijua mimi wewe kweli?
Hivi wewe mzima kakini wewe? Wewe umevurugwa wewe. Una akili kweli wewe?
Sasa nakwambieje?
Yaani chupi yako wewe niwe nayo mimi. Una akili timamu?
Kama mwanaume nimekuachia. Bali na vitu vyangu vya ndani unanifuatilia. Hivi mwanamke unanitafuta nini wewe? Eh?
Nahisi
Unanitafuta nini wewe? Hivi unijui vizuri? Unaniangalia kwa wasiwasi. Labda sio mimi. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako yote.
Nimevumilia mengi lakini kwa hili sasa imenishinda.
Yeye pia.
Mimi jana nipo ndani kwangu nashangaa Saumu amekuja amenigongea, ananidai nguo yake ya ndani, eti chupi yake.
Lakini haya maisha gani mnayoishi? Eh? Mimi kama mama mwenye nyumba na ni mama, nyinyi wote wanangu, nitamuita Saumu pamoja na wewe, tuyaongea maneno yaishe, sio maisha haya mnayoishi wanangu.
Sawa, mimi nimekuelewa ila nilikuja tu kukuwekea ushahidi mama.
Sawa, nimekusikia. Nitaongea nao hasa kama mama na kama mtu mzima. Nikishindwa nitawahamisha, si hawezi. Saumu,
Abe mama.
za leo.
Salama, shikamoo mama.
Marhaba. Samahani mwanangu, nilikuwa na maongezi kidogo tu nawe.
Sawa mama.
Hivi huu tofauti na huu mwenzio utakwisha lini? Eh? Kila siku kesi, kila siku chupi we, kila siku kitu gani we, yatakwisha lini nyinyi wote mkiwa ni wasichana tu hapa ndani?
Sijui nikuelezeje, ila tuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia mimi na yule. Na isitoshe, yule kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo vinanifanya mpaka mimi nimshuku kwa akachukua ile nguo yangu.
Yaani una wasiwasi lakini huna uhakika na hilo unalozungumza.
Yaani ninahisi maana hapa kwa hapa ndani tupo sisi watatu tu. Ninahisi kabisa ni yeye, maana kuna mambo mengi tukashanifanyia mabaya mimi.
Sasa ninachokwambieni, mambo haya mawili humu ndani, muelewane. Hamwezi kuelewana, mtahama wote. Na nimegundua wewe ndio mkorofi na ndio wa kwanza utakayehama hapa ndani ya nyumba yangu. Sitaki.
Natoka kidogo na haraka, ila nikirudi tutaongea vizuri.
Unahama undani wa kwanza, wewe unatoka undani.
Basi mama, hamna shida, mimi natoka kidogo. Nikirudi tutaongea.
Nimechoka na makelele yenu kila siku hapa mtaani na kusikilizeni nyinyi kina nani. Mnahama.
Swaumu, nimekaa nimetafakari, nimewaza, nimegundua wewe ndo mtu sahihi sana kwangu, na kilichonileta hapa ni kwa ajili ya kukutaka msamaha, na ikiwezekana turudiane, tuwe kama zamani.
Kuna lingine limekuleta au ndio hilo tu?
Ni hilo tu,
Yaani kwanza sijajua yani kwa wewe yani unanichukuliaje? Sijui yani mpaka sasa hivi natafakari hizo koto zangu za kutoka mpaka zimekuleta hapa, wewe unanichukuliaje mimi? Hivi wewe umetembea na rafiki yangu mimi. Rafiki yangu mimi ambaye unajua mimi partner kila ninapoenda na hivyo siri zangu siri zake. Leo umekuja kutembea naye, eh? Leo unarudi kwa sasa na we tena naomba uishie hapo hapo. Sawa. Unajua kwanza hata umenijengea chuki kiasi gani na huyu mwanamke wako. Anafanya mpaka ananibia mimi nguo zangu, na sasa nimesemaje? Mimi nitajua cha kufanya kuhusu hiyo nguo yangu iliyopotea. Nitafanya juu chini, nguo yangu itarudi. Sisi tumeelewana? Alafu na kingine, na Yesu tutakuwa njia. Naomba.
lakini mimi nikukumbushe kitu tu, mimi sio malaika ya kwamba sikosei, lakini Mungu anasema samehe mara 70. Mimi nimefanya mengi mema kwako, na hata kama kuna baya, ina maana sina jema hata moja kwako?
Naomba uondoke kabla sijakuitia kelele za mwizi. Nahesabu mpaka 3. Huo umeshaondoka.
Hapana, usinipige kelele za mwizi. Sioni sababu ya kupelekea wewe mpaka unipige mimi kelele za mwizi. Yaani tumefikia huko mimi na wewe, lakini tafakari, nisikilize Swaumu, tafakari, waza, bado nakuhitaji katika maisha yangu.
Mwe!
Ah, basi mimi nitaondoka.
Ondoka.
Basi mimi nitaondoka. Sawa. Lakini ujue mimi Mimi bado nakuhitaji.
Kwa hiyo ulipomwambia mama mwenye nyumba yako ndio nitakuogopa. Uko tayari mimi nichote maji au tukose wote?
He? Wewe una wazimu. Mimi ndo wa kwanza kufika hapa bombani, alafu naambia uanze kuchota wewe. Bora tukose wote. Una hiari yako. Tukinge maji au wote tukose.
Nakwambia nitakinga
Una ukinge.
Kwa udhaifu wenu mimi siutaki, sawa? Wewe chukua ndoo yako na wewe pia chukua ndoo yako. Kuanzia leo hamna kuteka maji hapa, mkateke maji pale. Mmenisikia?
ili trailer.
Na hiyo picha kamili utaenda kuifanyia mbele ya safari, sio hapa. Nimewachoka wala siwataki hata kuwaona. Sasa wewe Saudi, nyumba yangu mwenyewe nitoroka kwa sababu gani?